Tukisonga mbele ni kwamba mshauri wa rais wa masuala ya haki za kinamama Harriet Chigai ametoa wito kwa kinamama kujiinua kiuchumi kupitia biashara. Bi Chigai alizungumza haya katika hafla ya kongamano la kitaifa la kinamama la mwaka 2026 ambapo pamoja na katibu mkuu wa masuala ya watoto Bi Karen Agenga walijiunga na kinamama 6,000 kutoka kote nchini katika mkutano wa mwaka huu. Tazama.
Things to you.
Na inafungua mambo ya siri yako.
I want to urge all our women here who are members of PAG Church that speak up, raise your voices, raise your voices for your families, raise your voices for your children, raise your voices for your husbands, because you are the ones who can bring change. Women, when they stand strong, they will ensure their children are educated. We are here talking about
Mkiweka revolving fund, si watoto wataenda shule? Sasa kina mama tumesomeshwa, na mimi ningependa ile masomo ambayo tumepata tusiwe wale wa kuombaomba, si ndio? Hiyo 500 mnapatiwa kila siku, unaweza pata zaidi ya hiyo. Tukienda tufanye kazi tutapata zaidi ya hiyo, si ndio?